Nakuaje?
Ah, fresh.
Blazameni mmoja hivi hapa.
Hamna kawaida.
Eh?
Yaani kawaida yangu. Sio kawaida, bali kawaida yangu.
Eh. Kupendeza wewe.
Yeah.
Umetupia kiasi. Kwanza tukianza hapa chini tumenyuka shilingi ngapi?
Hii hapa chini 35,000.
65.
35 ya.
35.
Ndio.
Tukija hapa kwenye jinzi
Hapa 55.
55.
Eh.
Tisheti
Hii hapa t-shirt nimenunua 25,000.
25.
Eh.
Tukirudi hapa 60, 60, 25.
Hapa 60,000. Eh. Eh.
Si ndio?
Ndio.
85.
Yeah.
Hapa chini tumesema shilingi ngapi kwenye jinzi?
Hapa chini nimechukua 55.
35,000.
55.
55.
Yeah.
Hesabu hizo zinahitaji calculator. Knockout ya mama inalipa kaka.
Bado kofia, bado miwani.
Bado kuna kofia, kuna miwani.
Yeah.
Simu, haya ni macho matatu. Kaka, knockout ya mama inalipa. Mimi sikuachi safari hii kaka.
Aha, sawa.
Kaka, safari mimi nakula sahani moja na wewe. Tuambie, tunakwenda knockout ya mama. Tunakwenda kugombania tena mkanda. Tuambie ni maandalizi ya namna gani ambayo Ibra ameyafanya kuelekea fight hii.
Niwatoe hofu tu mashabiki zangu. Nimejiandaa vizuri na kwenda kufanya kitu ambacho mumekizoea mashabiki zangu ninachokifanyaga kwenye ringi. Mpinzani wangu ni mpinzani ambaye anapigana sana, lakini kesho nakwenda kumuonyesha burudani.
Fight ya mwisho. Watu waliona Ibra kama anataka kumuua yule mtu. Hatuja enjoy. Tutegemee Ibra akibadilika, akatupa burudani na sio kupigana.
Ni burudani na kupigana, kwa sababu unapotaka kutafuta knockout lazima upigane. Huwezi kuwa unakimbia kimbia upate knockout. Kwa hiyo nakwenda kuonyesha burudani, lakini katika kuitafuta knockout lazima nipigane.
Eh bana, tuna gari kwa ajili ya knockout ya mama. Tuna nguo nzuri, tunawaka, walau tunaweza kusema alhamdulillah maisha yamesogea kutoka hatua moja.
Nyumba pia tunayo.
Kwa sababu ya nyumba nayo tunayo, kwa sababu ya knockout ya mama.
Nyumba pia tunayo. Kabisa.
Tunakwenda kutafuta knockout ya mama kwa ajili ya nini kwenye safari hii?
Safari hii nakwenda kutafuta knockout ya mama kwa sababu ya kumsapoti mama katika uchaguzi wake. Mungu amjalie ashinde, na pia vile vile nakwenda kuiwakilisha Tanzania na Tanga kiujumla.
Eh bana, tuliona watu wengi kwenye maandalizi yako, watu wengi mno kutoka Tanga pale, kelele zilikuwa nyingi, shangwe zilikuwa nyingi, imani kubwa. Hii imani wanaipata wapi kutoka kwa Ibra?
Kwanza ni kijana mdogo, alafu pia ni kijana ambao naishi na watu vizuri sana. Yaani unaponikuta mtaani, yani huamini kama naweza kukaa na watu ambao wewe utawaona kabisa. Yaani ni mtu ambaye niko peace sana.
Haya, moja kwa moja nikiangalia uongozi wote uko hapa, secretariat promota wetu yuko hapa, mambo ni mazuri kabisa, Fadhili namuona pale,
Inakupa hamasa kwa namna gani ukisikia kuna Costa zitatoka Tanga kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuwasupport?
Inanipa nguvu ya kuendelea kupambana, na nataka mashabiki zangu wanaporudi warudi na furaha, sio warudi ikiwa wamenuna.
mambo yanakwenda vile yanavyotakikana. Tunaenda kuita bauti nyingine, ambapo bauti hii hapa nayo kesho itakuwa ni bauti kubwa sana. Mimi nasema hii zaidi ya kuwa kama undercard pia ingeweza kuwa main card.
Hicho ndo ambacho ninachokizingatia kwa siku ya kesho inshallah.
Lakini vile vile tuko naye hapa mshindi wa WBF Intercontinental title, amekaa mitaa ya chini pale,
Ukiachana na Ibra Mafia, yeye ni kuwa bondia, lakini yeye ni kapteni wa Mafia Boxing Promotion.
Ndio.
amempiga mtu juzi Tabora.
Wewe na wenzako huo unazungumza nini kuelekea kwenye fight kubwa kama hizi ambazo mashabiki wa Tanzania wengi wanakuwa wamezitolea macho?
Big up sana, au sio? Na sasa Nagreth ya kwenu ambaye kesho atakuwa anakuja kutetea mkanda wake wa WBO Africa katika uzani wa Super Bantamweight Tanzania, Dar es Salaam, Magomeni Mafia Boxing Promotion, piga kelele kwa
Ninachozungumza na mabondia wenzangu sio fight kubwa tu, fight yoyote sisi kwetu ni kubwa. Kwa hiyo ninachozungumza na wenzangu ni kumuomba Mwenyezi Mungu na kuswali na nidhamu ya mazoezi na juhudi basi. The everything.
Eh bana, na Kiingereza kimo.
Yes.
Everything nimeisikia hapo. Ibra, tunaweza tukasema ndio bondia Blazameni zaidi Tanzania?
Wapo wengine lakini sijaona, lakini nahisi wengine wapo. Ila kwangu mimi hapa mimi naona ndo bondia Brother Man.
Wewe kwako wewe sasa. Kwako wewe ni bondia Blazameni zaidi.
Ndio, kwako wewe nikikuuliza bondia Brother Man unaona unamjua ni nani?
Kaka, unanigombanisha na watu. Ibra, nani anakuvutia kwenye kuvaa? Yani ukiwa unavaa hivi nani anakuvutia?
Kwenye kuvaa?
Salmini Kasimu ndo huyo hapa amepanda kwenye stage. Hichi chuma bana kimepanda ulingoni mara 8, hakijawahi kupoteza na kimetoa draw mara 2 tu.
Ananivutia kwenye kuvaa ni mzee wangu Zayumba. Ni mtu ambaye anavaa, akiamua kuvaa labda kama mzee anavaa, akiamua kuvaa kama kijana wa miaka 19.
Na sasa mpinzani wake kutoka kule Ghana,
Yes,
Kaka si mtu
huyu
I'm telling you.
mzima yule, shughuli iko ukingoni kabisa hiyo.
hapa sio mwingine ni Clay Kotei, ni Clay.
Ndio, lakini nahisi ulishawahi kumuona katika pigo zake yani.
Zungumza na Watanzania sasa kuelekea fight yako ya kesho.
Cha kwanza nawashukuru sana Watanzania kwa kutusapoti vijana wenu. Juhudi yenu ya kutusapoti sisi na ndio juhudi yetu ya kwenda kushinda katika pambano la kesho tarehe 10 mwezi wa 10 katika viwanja vya Kijitonyama. Karibuni sana, karibuni sana. Ulinzi upo wa kutosha, msihofie kitu chochote. Karibuni sana Watanzania.